Pia na baba wa binti hapa, naye pia atajitambulisha kwa majina yake, pia atatuambia mazingira ya ajali yalikuwaje na ilikuwaje, kwa sababu yeye ndo alikuwa nyumbani mpaka taratibu za kuchimba kaburi na taratibu nyingine za msiba kama kupika vyakula zilifanyika hapa nyumbani, ilikuwaje? Kwanza jitambulishe, lakini tuambie mazingira ya mwanzo kabisa ajali ilivyotokea,
Mimi ni Michael Lazaro, najitambulisha kwamba ni baba mtoto. Mimi hayo mazingira alikuwa mazingira tatanishi. Walikuja wakapiga simu kama mbili mara tatu wananitafuta, kama hawa wa Radio Kwizera walivyo nitafuta na kutuma watoto kunitafuta shambani. Basi hapo jioni nikasema mimi kwa kweli siwezi kufanya kitu, kwa hiyo nitatafuta watu wa kunisindikiza kesho nichukue maiti, wakati mimi nimeisha kuwa ni usiku. Kwa hiyo
kwa maana ya kwenda hospitali kuchukua maiti, kwa taarifa ambazo ulipewa.
ilikuwa usiku. Kwa hiyo mimi wakanirudia tena usiku kama saa 4 saa 5, wakasema we mtoto ameisha kufa. Basi mimi nilichukua tukaenda hospitali kuchukua maiti. Mtoto wangu alikuwa amenitumia shilingi 25,000.
Wako yupi huyo?
Mtoto wangu wa Mwanza. Basi kipindi hicho nikaenda M-Pesa nikazichukua Murugwanza. Mnesa akasema kwamba wewe usiende kwa kupiga kelele, uendayo anawezekana akawa amekufa jirani yake pale. Kwa hiyo wewe uende taratibu, tena uende taratibu peke yako.
Jirani kwa maana jirani wodini au jirani huku nyumbani?
Jirani odini pale, yani mtoto alikufa odini jirani yake. Kwa hiyo wale walionisindikiza akaniambia yule aliyenipa hiyo hela mimi nisichukue watu, kwanza niangalie vizuri, inawezekana akafa jirani pale na majina anaweza kufanana. Basi mimi kilichotokea nilienda peke yangu nikapeleleza kwamba mama yake analialia hakuna. Nikatoa pazia nikakuta mtoto anakula mkate na soda. Basi nikarudi nje, nilimuita mama yake kwanza, njoo twende nje. Nikamwambia sisi tulikuwa tumekuja kuchukua maiti, wamesema mtoto ameshakufa. Basi nikakuta mtoto ni mzima. Tukampigia simu diwani, tukasema sisi mtoto tumekuta ni mzima kabisa. Akasema Mungu asaidie. Na mimi nilikuwa mjini nimetegeshea kusudi muniletee jibu kwamba mtu amekufa tuchukue maiti. Basi mimi kilichopo kama ni sanda nimeitupa nje, mkeka nimetupa nje
Pale hospitali
pale pale hospitali. Kwa hiyo mtoto tukamponyesha hivyo, amenusulika. Huyo amenusulika mara tatu
kwa ajali.
kwa ajali.
Labda tuelezee ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu zilikuwaje?
Hizo tarehe hizo za tatu,
Achana na tarehe, yani ajali ya kwanza alipataje, ajali ya pili alipataje, na hii ambayo ni ya mwisho kabisa.
hiyo ajali ya kwanza alikuwa mtoto mdogo, basi huyo akamuuguza, ndiyo akaanzia kuwa kilema akiwa mtoto mdogo. Ajali ya pili ni kugongwa na gari. Ajali ya tatu amepushiwa na pikipiki. Basi ikawa hivyo.
Ajali ya gari ilikuwa mwaka huu au mwaka gani?
Miaka hii mara mbili, mwaka huu mara mbili, mwaka jana na mwaka huu.
Kwa hiyo maana hii ajali ya mwisho ni aligongwa na pikipiki.
Aligongwa na pikipiki imempushi, ikamulaza kwenye barabara katikati, na gari semi ikampitia juu.
Alivyoanguka barabarani kuna lori ambalo lilikuwa linakuja kwa akawa yuko chini ya uvungu wa gari.
Yani sasa hivyo ndiyo tukarudi hospitali tena, akanusulika tena mara ya tatu.
Na ajali hiyo ya gari ilikuwaje tukiachana na hii ya pikipiki?
Ajali hiyo ya gari, yeye si ndiye amempitia juu.
Umesema kuna ajali ya gari nyingine kabla ya hii ajali ya mwisho ya juzi juzi.
Ile ya kwanza ilikuwa ajali ya gari ndogo, sio kubwa. Basi ya pili ni pikipiki.
Kwa hiyo gari ilimpusha au ilimgonga kabisa?
Ilimpushi, ingemgongi ingemuua.
Na turudi sasa kwenye swala la taratibu ambazo ziliendelea hapa nyumbani. Tumedokezwa kwamba kulikuwa na swala zima la michango, chakula kaburi pia lilichimba.
Sawa sawa. Sasa tukiwa kule bado tulikuwa Mruanza, wakasema sisi huku tunaandaa, tunapika na visiki njiani tumeisha vitoa vya gari kupita. Kwa hiyo baadaye wamepika kama sufuria mbili, ya tatu na ya nne, na michango ilikuwa imeshatolewa. Kwa hiyo ya tatu ya nne haikupikwa, wamepika sufuria mbili. Kipindi hicho tukasema kwamba tumeshaelewa kwamba ameshapona, yuko mzima. Tukasema aachie hapo hapo, msiendelee kupika, tumekuta mtoto amepona. Kwa hiyo huyo mtoto amepona hivyo hivyo. Kwenye shimo lake tukapanda mgomba ni kama wa kike kwa sababu ni ndizi ya kuliwa.
Na umesema kwenye kaburi mlipanda mgomba. Hii ina tafsiri gani kupanda mgomba kwenye kaburi?
Hiyo inatafsiri kwamba huyu amenusurika, yule mgomba, ile kaburi isiende peke yake, iende na mgomba.
Na pengine msingeweka mgomba, kuna kitu chochote kinaweza kikatokea?
Kinatokea kwa sababu ile shimo inakutegemea wewe, lazima itegemee yule mgomba.
Na huo mgomba sasa utakapokuwa utazaa, nani wa kwanza ambaye anatakiwa kula ile ndizi?
Kawaida ile ndizi inakula familia
Wote kwa ujumla.
yote kwa ujumla.
Na kama kila mtu mwingine kuna tatizo linaweza likatokea
Hamna, yani hiyo ni mambo ya zamani walituachia sisi.
kama mila za Kihangaza.
Ni mila za Kihangaza.
Na kwa kumalizia kwa upande wako pia, chakula kilikuwa kimeshapikwa. Sasa labda pengine chakula kilimwagwa au mlifanyaje?
Chakula wakati tumesema waachie hapo hapo, inabidi wale wapo wako hapa wale washibe na hela ambayo imebakia pale Mpesa nilipoitoa, lazima ninunue pombe watu wanywe, kama kufanya sherehe ya mtu amenusulika.
Kwa hiyo msiba ukageuka kuwa sherehe ya kufurahia binti kunusurika kifo.
Binti amenusulika, kwa hiyo tumefanya sherehe sio ya kifo, ni kunusulika.
Nikushukuru sana.
Asante sana.